Hivi ndio vyoo. Ambiwa nyumba choo. Ngoja bosi wangu nikupe maelekezo. Usiogope, karibu, karibu.
Hatari. Allah.
Usiogope, haya mabati haya yatarekebishwa. Nikiona sinki inasafishwa.
Kweli.
Na kuhusu usafi, hata kama uwezi watu wapo utawalipa, watakufanyia usafi kwa sababu unaonekana huwezi kufanya mambo kama haya. Karibu sana bosi wangu. Usiogope, karibu.
Kama vizuri.
Karibu sana. Yaani hapa nimekuleta sehemu ambayo wewe mwenyewe utaishi kwa amani mpaka utapoamua mwenyewe kuondoka. Mimi nahisi mpaka utapojenga ndio utaondoka.
Kweli. Basi usijali kwa hiyo.
Hapa mama mwenye nyumba mmoja anasema nataka kuparekebisha hapa, apige fence moja ya umeme kwa ajili ya wezi. Ndio maana hapo kuna marekebisho marekebisho. Unaona matofali matofali haya. Patakuwa clear. Yaani ile eneo dadangu ni eneo moja safi sana linaloendana na wewe. Hapo utaishi mpaka utapojenga nyumba yako dadangu. Hakuna kalakala, matapeli si hakuna.
Sawa, nimekuelewa.
Huko ndani unapoenda dadangu, vyumba vimenyooka. Reli.
Unasema kweli.
Singboard safi, tiles safi, gypsum kila kitu.
Wewe una maneno mengi.
Sio maneno dadangu, hizi kazi zetu mjini dadangu, sio natafuta riziki kwa kazi kama hizi. Na watu kama nyinyi mabosi mabosi lazima tuwatafutie sehemu ambazo zinaendana na nyinyi. Siwezi kukupeleka sehemu uswahilini. Vibaka majambazi majambazi. Huku kote usijali, mama mwenye nyumba ataparekebisha. Na mama mwenye nyumba akai hapa. Ana kazi yake huko. Kwa hiyo wewe hapa ni unapangaji wenzio tu.
Kwa huku tupo wapangaji watupu.
Hamna mtu wa kukupelekesha. Si fagia a. Kuna watu wapo special unawalipa, wanafagia, wewe ukiamka unaenda zako kazini.
Sawa,
Bodaboda kama hivyo zinafika mpaka mlangoni. Yaani twende ukaone hicho chumba. Chumba kimenyooka.
dalali umepatikana.
Sasa dadangu, kama nilivyokuambia, mwenye nyumba akaja hapa. Mikataba yote, makabidhiano yote ya malipo na chumba tutakabidhiana baina mimi na wewe. Ila kuhusu mama mwenye nyumba utakutana naye, utamuona, atakuja na wapangaji wote wa nyumba hiyo unavyoona nimepangisha mimi. Kwa hiyo hapa kama upo tayari dadangu, tuandikishane mkataba, fanyane malipo pia nikabidhi. Mwenye nyumba anataka kodi ya miezi 6. Na mimi mwezi wangu mmoja unaona kama dadangu ulivyoona jua kwa kidogo kweli. Mtoto na wakali kidogo. Kwa hiyo unasemaje dadangu?
Sawa, nimekuelewa andika mkataba.
Andike mkataba. Hela unayo mfukoni?
Ila unaleta hapa ina maana hela sina.
Ah, unasema hela mpaka tumejembe bwana. Kazi nyingine hizi zina ugumu wake. Unaona dalali anapata hela kirahisi. Kumbe tunahangaika baadaye juani upate kitu. Hizi kazi bwana dadangu. Sasa hichi ndio kitabu chetu cha mkataba. Mkataba yote iko humu. Kama unavyoona. Na kuna kumbukumbu pia zinabaki. Samahani kidogo. Omar Sobo. Sasa mbona unafanya biashara kizamani ndugu yangu Marisobo? Kazi haziendi hivyo kaka. Kwa hiyo ukatoa hela usumbufu. Da. Au wengine sio mabosi. Mtu anakutoa hapa na kupeleka mpaka Mbezi, unaenda kuangalia kiwanja afu ana hela hana. Sasa hiyo kazi gani blaza? Mimi sina hela kutumia nauli. Hapa yenyewe nimekaa kijiweni toka asubuhi hadi sasa hivi sijapata mteja aina yoyote ndugu yangu Marisobo. Da. Utaniwa lazi kaka, mimi sielewi hapa. Sawa sawa, ngoja niangalie hapa kama nitamwona nani yule nitamwambia kutumia hata 2000 upate nauli ya kurudi. Haina shida, haina shida. Haya haya, baadaye baadaye. Samahani bosi wangu.
Usijali kwa hilo.
Kazi kwa zamani kabisa.
Ah, dalali.
Ah, kijana.
Bwana, mambo vipi?
Ah, Mungu anasaidia.
Kama kawa eh?
Naona upo kijana wangu. Safi kabisa.
Naona umeleta mpangaji mpya.
Bwana mpangaji mpya nimekuletea.
Sister, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema tu mzima.
Mzima sijui wewe.
Ah, karibu mundani.
Sawa, nashukuru.
Karibu mundani. Eh, bwana dalali. Naona kama kawaida au sio?
Mungu anasaidia ndugu yangu tupo.
Ah, basi poa, haina noma basi.
Haina shida.
Waletelete basi tuwe wengi basi humu ndani.
Nitaleta inshallah.
Dada vipi?
Safi kwema.
Kwema, mambo vipi?
Shwari.
Mbona hivyo?
Nataka niende chooni lakini kuna watu.
Kuna watu?
Eh.
Humu hamna watu, wewe ingia tu.
Wapo, tembea kuna mtu anaoga hapo namsikia mtu anagunaguna.
Humu ndani dada pazoee. Humu hamna watu. Ingia. Si nilikwambia hamna watu humo. Dada, mbona kama hivyo tunakutana hivyo?
Kama hivyo nini?
Ah. Tatizo nini sasa?
Nini? Nini hiki? Nakuuliza hiki nini? Yaani nimetoka bombani nimeweka maji yangu ya kuoga, natoka nje niende nikaoge, nimekuta uchafu kama huu. Kwa sababu gani unanifanyia mambo ya makusudi?
Dada samahani.
Wewe usiniambie habari za samahani. Tena naomba tuheshimiane. Si umenielewa? Naomba tuheshimiane. Upumbavu sitaki. Si umenielewa? Yaani wewe mkubwa mzima nilivyokuona kwa busara zako, nilikuona ni mtu wa nani wa mstaarabu sana wewe.
Dada, hivi mimi kwa akili zangu naweza nikafanya kitu kama hichi?
Unaweza hiki nini?
Mimi mtu na akili zangu nifanye kitu kama hichi?
Wewe akili hauna. Ungekuwa na akili humu ndani tunaishi watu wawili tu, hakuna mtoto mdogo.
Dada samahani sana, unajua tuheshimiane unajua. Mimi sio mtoto mdogo na alafu mimi na akili zangu timamu, siwezi kufanya kitu kama hichi. Humu ndani naomba tupazoee.
Usiniambie habari ya kupazoea. Afu kauli yako sana humu ndani tupazoee. Yaani umeniharibia maji yangu na ndani tupazoee. Wewe jiangalie. Upumbavu sitaki. Huko nilipotoka, ngoja.
Hivi dada, kwa akili yako kabisa mimi naweza nikafanya kitu kama hichi?
Inawezekana kwa sababu nakuona kama hauna akili vizuri. Mimi sio chizi nitoke hapa nije kukutoa wewe humo ndani.
Dada. Dada, naomba usinipandishe kibesi. Alafu unajua mimi nakuheshimu sana unajua.
Wewe uniheshimu. Laiti ungekuwa unaniheshimu usingefanya upumbavu huu.
Sasa kama unataka nikuvunjie heshima, mimi nitakuvunjia heshima. Kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu kama hichi, mimi na akili zangu timamu.
Alafu unajua huko nilipotoka nimekataa mambo kama haya. Nimekuja hapa, nimekuja kukuta tena upumbavu huu.
Humu ndani natakiwa upazoee.
Usiniambie habari za humu ndani. Toka nimefika ndo kauli yako. Humu ndani, humu ndani kila siku mauzauza. Humu ndani ya nini?
Sasa naomba unisikilize. Humu ndani, nyumba hii, humu ndani naomba upazoee. Sio unisumbua sumbua mwana.
Chizi nini? Eti humu ndani, humu ndani. Mpumbavu tu. Mungu. Wewe vipi? Nakuuliza vipi ndani kwangu?
Humu ndani kuna mzimu.
Afu wewe ukome. Nimekwambia ukome. Mwanzo leo na mwisho leo kuingia ndani kwangu bila ruksa. Mzimu wewe umeuona wapi?
Humu ndani kuna mzimu nakwambia.
Alafu umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa na kuuliza. Naona unanizoea sana. Si ndio maana yake? Unanizoea sana. Mazoea na wewe sitaki. Si umenielewa? Mzimu huo mzimu gani? Ah, twende tukaone mzimu. Twende tukaona mzimu.
Twende.
Ilo usipige kelele tati.
Bwana usinichanganye.
Usipige kelele.
Twende huko. Bwana, unanichanganya. Mbona ueleweki? Yaani msumbufu kweli yani. Nini sasa?
Hamna, nimekuta pale.
Umemkuta pale nani?
Mimi nimekuta pale mzimu.
Mzimu? Kwa yaani wewe huo mzimu ulivyokupomeka pale ushaka umekimbia au? Humu ndani unafuga mizimu? Kwani mbona kama umechanganyikiwa? Kwani unavuta bange? Naongea na wewe.
Hamna, kweli nimemuona pale.
Hakuna jua usiniletee masiara, umenielewa? Habari ya kuingia ingia ndani kwangu, unaingia bila ruhusa, alafu unanifanya mimi kama mtoto mdogo sipendi, unajua. Unajua yaani tabia zako nimezishiba.
Hivi mimi nishia kutania. Sina matena wewe dada yangu. Kweli nimekwambia kweli nimekuta kuna mzimu pale.
Kwa
Mimi nimeweka chakula pale nikamkuta anakula.
Kile chakula mbona kile chakula kile akijaliwa? Mbona umechanganyikiwa? Mimi nahisi wewe ubongo wako haufanyi kazi vizuri. Muone. Alafu mwanzo leo na mwisho leo kuingia ndani kwangu bila nisikilize, sio unajifanya kama mwenda azimu. Mwanzo leo na mwisho leo kuingia ndani kwangu bila hodi.